KRG.
KRG ana apigi dancehall, anaua dancehall. KRG unaua dancehall, upigi dancehall, mana Bandit say so.
Kwa nini? What
Apigi dancehall, ule ni Kang'ethe ule.
Unikange.
sana Bandit.
Dano original dancehall criminal.
Hey. Ah.
Niambie, mambo vipi?
Inakuwaje? Mseto kama kawa.
Yudano, siku mingi chaje.
Look, siku nyingi, siku nyingi sana.
Umenitupa.
One thing outstanding about Bandit ni luku yako, my brother. Luku yako ni tofauti sana. Hebu waeleze.
Watu wakienda right lazima niende left.
Basi sasa hebu tuambie kwa mtu ambaye hakuoni na kusikia sasa hivi, waambie umevaaje na inaashiria nini?
Mimi ni Bandit. Kama unavyoona saizi hii ni merchandise, hii ni merchandise original. Hii ni camouflage, unaona General Bandit.
Kijeshi.
Jeshi. Kila time tuko ready for the war. Unajua sisi wale tunatoka Mbogi lazima tuna represent Mbogi Genje, unacheki?
Ndio.
Ndio sisi hao.
Aha.
Waambie.
Bandit kama Bandit ni jina la mtu ambaye yani naweza sema kwamba ni kama mvamizi, ni kitu ambacho ukitajia mtu kwamba wewe ni bandit kawaida anashtuka.
Yedano.
Wewe unaiwakilishaje na unaichukuliaje jina lako kujiita Bandit?
Wenye wanataka kushtuka hiyo ni shida yao. Na pia tutauzia uoga kama ndio nataka. Unanipata? But anyway, like nilishasemaga before, Bandit mimi nilikuja kurob the souls of people musically. Na tunawakilisha dancehall ya kimtaa na tunaenda. Hii Kenya tunaipeleka mali nafaa ikue.
Aha. Okay. So how have you been since the last time ulikuwa hapa kwenye mseto?
Imekuwa fiti, imekuwa fiti sana.
Aha. Umekuwa kufanya?
Doba kama kawaida.
Aha.
Wewe unaona vitu tunafanya?
Nimeona kazi kadhaa.
Wajua Mbogi kenye Mbogi nafanya ni kubwa.
Aha.
Kama mimi sitoi kitu, Vida Misa anapiga kitu yake, Mana Militan anafanya yake, Disma the General pia anafanya yake.
Mbogi Genje. Aha. Aha. Aha.
Tuko ndio sisi hao.
Okay. Haujakuja peke yako.
Siwezi tembea peke yangu.
Naona unakuja na jeshi. Naomba ajitambulishe mwenyewe.
Anavyotetetetemesha. Semi love the way ananipa mapresha. Cheki so slippery vida minateleza. Semi love the way ananipa mapresha.
Idano.
Yaman vida mise hapa. Mi ndio anasema assistant general ama ni? Si ndio, si kama si you can see pia mi niko juu ya combat pale. Tumekuja kutake over manze jo mziki.
Kwa mtu ambaye hamfahamu Vida Mise, utasema
Vida Mise ndo the baddest vocalist Africa, man. Ni tu watu ndo ajui bado.
what makes you the baddest?
My vocals, the way I sing.
Wacha nikwambie, si usikize doba.
The way I sing.
Wacha nikwambie, ambia Willy Paul hawezi, ambia Otile hawezi. Mwana Bandit asiyeso. Vida Mise the baddest vocalist inadia.
Yeah man, yeah man.
Umesema Willy Paul vocal atoshi.
Ambia Philip atoshi akae huko.
Otile?
Bado, bado, bado.
Kang'ethe. All makange sao.
Watu wasikie madoba, watu wasikie madoba.
All makanges. All makanges.
Kwa hiyo ni ushindani ama ni
Niwaambie.
Asi
burudani?
Hakuna.
ushindani, si wote tuna represent one country.
Zo bo ikweni ushindani, kweni burudani. Sisi atambui. Hapa Disman aje?
Hey, anyway, this man is in the house, ladies and gentlemen.
Ndio hiyo ushasema yo.
Bro, huyu hapa ni jina ambalo sio geni na ni msanii kati ya wasanii ambao pia hapa Kenya wanatajika kwa sababu alikuja, unasikia kitu kimoja Bandit amesema kwamba watu wakienda right anaenda left. Unajua, so that's the same thing Mbogi Genje walifanya. Wakati watu wanaongea hivi, wao walikuja na swag yao.
Yeah.
Karibu kwenye mseto, bro.
Ya, nashukuru mzinga.
Wape introduction hizo.
Siku zombo mana generali yo lukuliet kamashi goddess tokone kimbachi foreign zimekana wapa ni kudoshodashi. Wanazidi tu na step ya miai siku ni zombo mana general na sitafadhali sawa.
Aso de
Yeah man, big up.
Odi Tingo.
tingo. Aso de tingo.
Sasa unajua vile umeongea kuna watu wengi umewapoteza rada. Labda unaweza waambia unachomaanisha. Kwanza tukianza na kwa mtu ambaye amesikia jina afahamu tunaongea na nani? Unaweza.
Jua kama unatupa rada unafaa uzundwe maantena kwa kichwa. Lazima kuwa rada kwa hili viti sawa.
Wanakuita?
Wanaita mana generali.
Ehe.
Yeah man, blood clot general sawa. Hii ni mbogi ya miai. Ani wanisa bado wa baddest. Mimi na wambuata.
Aha.
Ukidigi niko hapa juu yao. Digi jo kuna ziang, siku tifini. Kunaenda hii building tunaenda kuiporomosha yote.
So kwa hiyo lugha inaitwaje hiyo? Hiyo ndio
Naitwa Sheng Master.
Oh.
Yeah.
So wewe ndio Sheng Master.
Yeah.
Yeah man.
Do you feel like umecommunicate kama mtu hajakuelewa?
Ah, kaja digi form hiyo ni shida yao.
Lazima digi form.
Lazima digi form hiyo.
Stand by msikilizaji, we'll be back kama kawaida. Hiyo ndo vibe ambayo tuko nayo leo na kikosi kama unavyocheki ni kikosi cha Bandit. Hii ni Mbogi na ni mbogi moja noma sana. So ngoma gani ungependa tuanze nayo? Tuwachapie kitu gani?
Unataka kuwapatia gani?
Wewe chagua.
Wapatie Cartel. Kama unajua Cartel, wapatie
Wapatie. Tuanze na Cartel kwanza.
Free Vibes Cartel.
Cartel. Free Vibes Cartel, you don't know.
Aha. Alright,
Yeah, man.
Yeah.
sikiza hii hapa msikilizaji. The fact that you unaleta uhai wa dancehall kwa sababu naweza kusema kwamba hapa Kenya muziki wa dancehall ni mkubwa, muziki wa reggae ni mkubwa.
Yeah.
Lakini dancehall kuna kipindi fulani kwenye kizazi kipya ni kama ambao ulikuwa umepotea. What do you have to say about the fact that kwamba wasanii kama kina Redsan ndio wameshikilia mwenge wa dancehall for a long time na haijakwenda vile ilifaa kuwa?
Yeah. Yeah.
What do you have to say about dancehall in Kenya?
Dancehall in Kenya has always been alive. It's only that I think watu hawajakuwa wakifocus on it. Kumekuwa na lot of influence from bongo music and also Nigerian music. But Mbogi bado anapiga dancehall. Ama ni uongo? Alianza kupiga dancehall na bado dobo anapiga bado ni dancehall.
Yeah, man.
Ni ile tumekuwa tukipiga dancehall underground, but sasa tunataka kuileta commercial ndio watu wajue hapa ndio dancehall iko.
Aha.
Unasikia?
Ah.
Dancehall in East and Central Africa ni Kenya ndio ilikuwa inabeba. Unasikia?
Yep.
Uganda, they don't have nothing on us on dancehall. Hawana.
Yeah, man.
Ah, na wanasema kwamba East Africa wao ndio wamekuwa kitikisa.
Oh, hakuna.
Ah, wapi,
Nyumbani ya dancehall ni
Hawatoshi.
Bado.
hapa, hawezi.
wapi.
Hapa tuna ma vibes, ria tuko na vibes.
Vitu ni mob.
Vibes on vibes.
Vitu ni mob.
Akina Mavado wako ria.
Eh.
Hapa.
Hakuna mtu wako rima. Ukidigijo hapo mtia chapo area.
Eh.
Kuna wanisa wabaya sana.
Eh.
Yama.
Wanisa ndio?
Wasanii.
Wasanii.
Oh. Kwa hivyo unavyoongea yani ukisema Wanisa unamaanisha wasanii.
Yani vitu zote yani zinakaa mziki wa inverted.
Ziko. Unaona?
Ah, ndio
Baka yo.
Ndio hiyo sasa ndio tunaipiga.
lugha ya Sheng Master.
Ndano, But tutaipiga tu venye nafaa.
Aha.
I think Redsan na Wyre walifanya kazi yao. Wacha wapumzike, ndio sisi hao sasa.
Ah.
Hata wenyewe watatambua.
Okay.
Watajua.
Wyre Redsan sidhani kama wamepumzika kwa sababu Wyre hata kuna project ambayo amefanya hivi karibuni ambao pia ametoa ngoma na Ambassador. Do you feel like they need to take the back seat right now?
Hapana, apige tu doba na Ambassador. Wyre baada apige doba na Ambassador, anafaa kuja apige doba na mimi, anafaa address Disma apige doba.
Yeah. Uh-huh. Uh-huh.
Ambassador apige dancehall. Unaona?
Aha.
Hapo ndio tunapotea. But much respect for him.
Okay. Ni yeye akutafutie ama ni wewe umtafute?
Anitafute. Love Child nitafute.
Vidamise.
Yeah, man, yeah, man.
Bro, vocal zako ni ziko very outstanding, sio siri.
Shukran, shukran mzazi.
Ni kitu ambacho kinakufanya uwe tofauti.
Je.
Kwenye uimbaji mara nyingi sana kunakuwaga na kitu kimoja
Yeah.
unakuta kwamba wasanii wengi ambao wanafanya dancehall wanaimba kipatwa ama labda lugha ambayo labda watu wengi hawaelewi.
Yeah. Yeah.
Ushaifikiria kufanya kitu ambacho hata mtu wa kawaida anaelewa kwamba unaimba kuhusu nini?
No. Me I don't go that deep when it comes to patois. Mi nafanya tu dancehall. Dancehall yangu ni afro dancehall. Ndio maana na I mix Swahili with some patois in it. Lakini singing ndio mingi kwa wingi.
Aha.
Tunaimba sana.
Okay.
Je.
Stand by msikilizaji, linakuja in a few. Kama unavyosikia kikosi kamili kipo hapa ndani na wakiwa hapa ndani ni burudani kwa sana. Stand by. Ngoma ambayo ina come ni Cypher.
Nawapenda, najua nimekuwa away for some time. But lakini isikuwe ati kama sipo mnanisahau.
Hausahauliki baba.
Lakini uzuri ukiona Smart Eating, Disma, ukiona Militan, ukiona Guzu, umetuona. And want to big up all the dancehall artists wenye wako Kenya, akina Verbal, akina Pepela, wote, akina Rudra Cartel, au ni watu wetu, tunawapenda na tutazidi kufanya kazi.
Okay.
Pale Culture 808 ama unaenda kwa jamaa anaitwa Kaido.
Aha.
Na tutafanya kazi namna hiyo.
Okay, Vidamise, what do you say?
Yeah man, mimi nasema tu manze jo mafans.
Yeah.
Support, support, ingia YouTube manze, support mziki manze jo. Wasanii ni wengi, wasanii ni wengi wenye wana talanta, walipa talents out here. So support Vidamise, support Bandit, wetu wamesema support wasanii na dancehall manze, dancehall ijakufa.
Haijai kufa.
Haiwezi.
Dancehall kwanza sahi inarudi hapo na ubaya.
Inafaa tu kurudi hapo ilipokuwa.
Yeah, so you better watch out.
Na by the way hatupigi dancehall ya KRG. Ambia KRG. Dancehall ndio inapigwa.
Unamaanisha nini ukisema upigi ya KRG?
Hatuogopi. KRG ana apigi dancehall, anaua dancehall. KRG unaua dancehall, upigi dancehall, mana Bandit say so.
Kwa nini? What?
Apigi dancehall. Ule ni Kang'ethe ule.
Ni kangesa.
Ule ni Kanges.
Hawezi go hard kwa beat, unanipata?
Hawezi go.
Lakini
Eh? Si ana
Hawezi.
kwa interview, kwa interview ana go hard sana.
following kubwa na anafanya vizuri?
Mwambie endelee hivyo, apige ma interview.
Apige ma interview.
Hiyo ndo mboka yake, sawa?
Hiyo ndio mboka yake.
Lakini hapa kwa maiki atulego hiyo mboka, hiyo ndo mboka yetu sasa, sawa?
Hawezi. Na vile KRG anatisha kwenye dance, amefanya collab mpaka na amefanya na sio collab, yani za kimataifa kadhaa.
Atisha nini? Nani hajafanya collab?
Busy kabisa, Busy Signal.
Nani hajafanya collab ya kimataifa ndio hajatoka?
Ana dandia wasanii anadandia wasanii.
Sisi tumefanya doba na Everton Blender buda, unatuambia nini?
Eh?
Ala, hatujaitoa tu. Sina wabaya.
Mko na collab na?
Loading, loading.
Everton Blender tumepiga.
I say.
Ala, kwani unatuambia nini?
Eh?
Sisi ni wabaya. Sisi ni wale wabaya.
Smadi.
Ala.
Yeah man, sisi tunapiga na kina Savo Savage na Digi. Ukisikia kina Skili huko bado, yani watu bado tuna malinko papo.
Eh.
So madoba zinamwokalize. Na anatambua the real vibe, sawa?
Okay. Eh.
Si ati mediocre artist.
Ah.
Yule ni mediocre artist na si ati tunakuzunda.
Hakuna.
Au ni kangede, sawa? Lakini hakuna hate, ni ukweli, sawa?
Si utafanya KRG jamii inachukulia kama nyinyi mnamdiss na mnamdiss.
Nina mdis, si ati achukulie, mimi na mdis.
Unamdiss respect.
Na mdisrespect akuje kwa mic tufanye mambo.
Si hata nikisho, si mambo, si kitu personal, unanipata?
Ni ukweli.
Lakini tuko na the wrong people in the right places, sawa?
Ala.
Ah.
Tuna need wasanii wa dancehall pale kina Rudra, kina nani wasitoke, unanipata?
Akina Pepeina.
Yeah.
Yeah. Na sisi tunabonda msanii.
Okay. Okay.
Yeah.
Haya basi Smadi, watu wanauliza Mbogi ni aje, Mbogi Genje?
Mbogi iko Shava, tuko na ma project hapo zina vocalize.
Ah.
The same time bado mimi niko na zangu kiwano man, unanipata? Lakini ukinidigi mimi na represent Mbogi siku zombo.
Okay. Okay, so tambulisha ngoma ambayo tunawacha nayo, unaacha mafans wakisikiza.
Yeah man. Hii doba inaitwa Rainfall. Nikikuuliza Rainfall unaweza sema inamaanisha nini tu?
Nitafurahi ukiniambia kwa sababu nitakuwa nimepotea.
Ah.
Peleke na hiyo.
Eh.
Sasa kila kitu iko inverted. Rainfall inamaanisha foreign, sawa?
Pole.
Yeah man.
Ah.
Na hii ni rhythm, hii beat nilipea mayutu wote kwa ground, niliwapea bure, wadunde nayo.
Eh.
So mtu yote anaweza tafuta hiyo foreign, hiyo Rainfall rhythm instrumental, inaweza msaidia kama ni msanii.
Na mbona unaimba kuhusu rainfall kimaanisha? So kwenye song umeambia what's the message?
Mimi nadai zidi ya di Rainfall, yani mi yenyewe nataka nikali hata ndege yenyewe nisikie yenyewe jo.
Yeah.
Nimesikia poa hapo kwa plane seat, unanipata?
Hujaipa na ndege?
Hiyo nini ya kumotivate mayouth, yani wale wako pale kwa ground.
Wewe mwenyewe.
Mimi mwenyewe nimepanda ndege yo.
Ai.
Oh.
Jina kubwa.
Yangu adha.
Mana generali.
Ai.
Sikiza hii kazi mtu wangu kutoka kwa Smarty Things right here kwenye Mseto. You know what's up.